Na mtazamaji, mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo na kitambulisho hicho ni ishara tosha. Tunaanza taarifa za TV47 Matukio, tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu tukufahamishe taarifa za hivi sasa. Na ni kwamba Kanisa Katoliki limeanza rasmi msimu wa Kwaresma kwa kuadhimisha Jumatano ya Majivu kote ulimwenguni. Jijini Nairobi, waumini wamehudhuria misa katika kanisa la Holy Family Basilica. Askofu Mkuu Philip Anyolo aliyeongoza misa ya kwanza amewahimiza Wakristo kutumia msimu huu kwa tafakari na matendo ya huruma, huku akiwataka Waislamu heri ya Ramadhani. Amewataka waumini kuwasaidia maskini na kuonya dhidi ya siasa za chuki na mgawanyiko. Pia amesisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili, kupambana na ufisadi na kushughulikia changamoto zinazoikumba jamii.
And I greet all people, the Christians, and even our brother Muslims whose day coincides with ours. As we start Lenten season, they also begin with the Ramadan, and it is a wonderful occasion that all of us are journeying back to the roots of our hearts, and the roots of our hearts is God Himself. So it's a journey that we invite all Kenyans, all people of goodwill, to journey back to God. And the only way we can do it is to go and revisit our conscience, our hearts, and our deeds in relationship to God and with other people through the services that we provide. It's a wonderful occasion for us as Kenyans to celebrate the spirit of prayer in which we interact with God Himself, to pray for our country, to pray for families, to pray for everybody.
Tuendelee kuangazia taarifa ambayo inawiana na hiyo, ni kwamba mamia ya waumini wa kanisa Katoliki mjini Bungoma wameungana na ulimwengu kuanza rasmi siku 40 za msimu wa Kwaresma kwenye maadhimisho ya misa Jumatano ya Majivu. Kwenye mahubiri yake, Padri Collins Mambo wa kanisa la Kristu Mfalme Bungoma amesikitikia visa vya uhalifu vinavyoripotiwa kila kuchao duniani, hasa mauaji, akisema kuwa ni mojawapo ya vigezo vitatu ambavyo kanisa Katoliki duniani limejitwika jukumu la kuombea.
Kwanza, mara nyingi tunapofungua tuseme ni vyombo vya habari, iwe ni televisheni, hata kama ni simu, tunatizama labda ni habari kwenye televisheni. Ukiangalia mara nyingi ni visa vya ukatili, kuna mauaji, wizi, ufisadi, upungufu wa maadili katika jamii zetu. Kumaanisha basi uovu umekithiri zaidi katika jamii. Na swali la
Kwingineko, askofu msaidizi wa kanisa Katoliki jimbo la Wote kaunti ya Makueni Simon Peter Kamomoe ameongoza ibada ya Jumatano ya Majivu katika kanisa la St Joseph the Worker na kuanzisha rasmi mfungo wa Kwaresma. Askofu Kamomoe amewataka Wakenya kuwa na upendo na kuwakumbuka Wakenya wanaokabiliwa na njaa katika kaunti zenye ukame. Aidha, amewaomba wanasiasa kukomesha kampeni za mapema anazosema zinawachanganya Wakenya na kuweka taifa hatarini.
Kila mtu afanyiwe haki na maeneo yote ya Kenya yaweze kufanyiwa haki. Kama ni kugawa mali ya nchi, kama ni kugawa, tusisikie kwamba watu wengine wanafanyiwa mengi ama wengine hata hawafanyiwi. Hii Kenya ni yetu sisi sote na tunatakiwa kuwa sawa, kufanyiwa haki, na hiyo ndio the only way ya kuishi kwa amani, kwa sababu hawa wakifanyiwa, tuseme hawa wakifanyiwa wamepatiwa na wengine hawapatiwi, si hiyo ni vita? Si watakuwa na conflict, kwa sababu sasa watachukiana. Kwa hivyo tunaomba sana viongozi wa serikali Na hii ndiyo Kenya tunataka, ambapo Kenya ambayo kila mtu anafanyiwa haki. Hii ndiyo Kenya ambayo tunataka, ambapo kila mtu anaishi kwa amani na mwingine. Viongozi wetu, hatutaki siasa, tunataka viongozi, hatutaki wanasiasa. Wanasiasa wamefanya hii nchi yetu ni kama biashara yao. Sasa tena wameanza tena kampeni. Wameanza kampeni. Sasa ni kampeni za kufanya nini? Na kama ziwe ni kampeni za basi za kufanyia haki, kufanyia watu haki, kama ni kampeni za kufanyia Wanakenya haki. Ya, kwa sababu hawa viongozi wengine, pengine sio wote, lakini wengi wao hawa viongozi wengine ndio wanaleta wanafanya Wanakenya watengane.
Tuangazie mengine. Siku moja baada ya kaunti ya Nairobi kuingia katika mkataba wa ushirikiano na serikali kuu, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna anaupinga ushirikiano huo akimlaumu Rais William Ruto kwa kuhujumu ugatuzi. Hebu tumsikilize aliyoyasema muda mchache uliopita.
Limiting it to amendments and forgetting that the people in their righteous might have the option of rejecting the whole agreement in toto during that public participation. Secondly, the steering committee established to oversee the agreement is very national government heavy. Of the 12 members of the committee, a whopping two-thirds are appointees of the national government. From its structure, the governor will play subservient to the prime cabinet secretary, making Sakaja effectively the new deputy governor of the county of Nairobi. This, to me, is not cooperation, but a takeover. Thirdly, just last week, the governor of Nairobi City County, Johnson Sakaja, in his address to the County Assembly of Nairobi, derided what he termed the NMS experiment that left us with a Kenya shillings 16 billion hole in pending bills and vowing to never engage in similar misadventure. I wish to remind Governor Sakaja that the Senate in fact directed that those NMS pending bills were the responsibility of State House, from where he was speaking yesterday, since the accounting officer for NMS was the comptroller. He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them. This agreement is a blatant continuation of the NMS model and with it, the culture of unpaid bills, weak audit systems, and unbridled corruption. Fourthly, it is in the public knowledge that the national government owes Nairobians over 100 billion shillings in unpaid rates and other payables from national government institutions.
Naye mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pia amepinga vikali makubaliano ya kushirikiana kati ya serikali kuu na kaunti ya Nairobi kuendesha shughuli za jiji la Nairobi. Akizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge, Babu Owino amesema ni kinyume cha sheria kuweka makubaliano pasi kufuata sheria, hasa ushirikishaji wa umma, akisema kuwa Gavana Sakaja amelemewa na kazi.
Government. Yesterday we did see the signing and the transfer, which we describe as hostile, of certain key functions of the county government to the national government. This process was illegally done in the first place, and we are being informed that public participation is supposed to be done after the signing of this agreement. This is completely unconstitutional, unlawful, and I don't see the need why the national government should move in a hurry to take the functions and or kill the spirit of devolution within Nairobi County. The governor, in his wisdom or lack of the same, did agree to transfer his responsibilities, which were bestowed on him by Nairobians who woke up very early in the morning, Nairobians who trusted that their roads could be done by the governor and has since then not been done, Nairobians who trusted that drainage could be fixed by the governor and has since not been fixed, Nairobians who believed that there will be no rationing of water in Nairobi and there will be sufficient supply of clean water and affordable water to Nairobi residents. Nairobians believed that the Nairobi County would be clean. There would be no garbage within the city. They did believe that jobs would be provided to Nairobians.
They did believe that health facilities would work and the medics, the staff, would be paid well.
Viongozi wa chama cha DCP katika kaunti ya Kirinyaga wanataka uchunguzi huru kufanyika kuhusu madai ya vurugu na fujo katika mikutano ya kisiasa ya upinzani. Mwenyekiti wa DCP Kirinyaga, Justus Munene, amesema kumekuwa na mwelekeo unaotia wasiwasi kufuatia matukio ya kurushwa kwa vitoza machozi kanisani Witima katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, pamoja na visa vya vurugu katika mikutano ya upinzani jijini Nairobi na Kitengela. Munene ametoa wito kwa vyombo huru vya uchunguzi kuchunguza madai ya kuhusika kwa maafisa wa usalama katika kuchochea fujo, akionya kuwa hali hiyo inaweza kulitumbukiza taifa katika machafuko.
You have heard about and you've seen, you have witnessed a situation whereby the government in place, that led by Kasongo, has been so shameless, it tear gases children, women, and vulnerable groups. He's no longer protecting the rights of Kenyans, he's no longer protecting their properties, he's killing left, right, and center. And more so, he's killing the nation, the heart of this nation, the Gen Zs, the seed that we expect will carry on the posterity. So we condemn the issue of violence. Let everyone in this nation aspire and have space to seek power from people in a constitutional manner without violence.
Ukiona manyoya ujue kanga ashaliwa. Sisi Kasongo ashatuonyesha manyoya, kwa hiyo tunajua ya kwamba amemalizia hii nchi. Hakuna kitu ambayo inaendelea. SHA haifanyi kazi. Hata akizunguka akizunguka akituambia inafanya, sisi wenyewe ndio tunaenda hospitali na tunajua ya kwamba haifanyi kazi. Masomo ameharibu kabisa. Alitu challenge the other day akatuambia tumwambie ile agenda tuko nayo. Na sisi hapa Gichugu tunataka tumwambie agenda yetu ni moja. Kwanza aende nyumbani. Hiyo agenda ingine itafuata baada ya yeye kwenda nyumbani.
Tuangazie mengine ya kisiasa ni kwamba baadhi ya viongozi wa United Democratic Alliance UDA katika eneo la Ruaraka sasa wanamtaka Rais William Ruto kumteua mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wanadai kuwa kumekuwepo na mwanya katika nafasi hiyo muhimu ya wenyekiti kwa muda, hali wanayosema imechangia kudorora kwa shughuli na utendakazi wa chama katika eneo hili la Nairobi.
That lack of completion of election is inhibiting a lot of work of the party. This is because the delegates that were elected at the polling center and at the ward level, they have been waiting for empowerment, to be empowered further, so that they are able to articulate the manifesto of the party.
Broad based wacha iwe broad based. UDA tuwe pamoja na wengine, tutekeleze majukumu ya rais kufikia mwaka wa next year, mwaka wa uchaguzi.
Wengine tuligwaruzana tukitafuta viti, lakini wakati tumekuja pamoja kama team, tunaomba wenzetu, sisi tuko tayari kufanya kazi nao, na hao pia wafungue roho zao, wafungulie watu zetu mlango, waweze kuwapatia bursary na access zote za government.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Zaidi ya familia 250 katika mtaa wa Vindani hapa jijini Nairobi waliokumbwa na mkasa wa moto ulioharibu makao yao sasa wamepata afueni baada ya serikali kuu na serikali ya kaunti kushirikiana na kuwapa msaada. Familia hizo zimepata msaada wa vyakula na malazi. Aidha, viongozi wamesema kuwa watashirikiana ili kuhakikisha kuwa wanajamii wanahamasishwa kuhusiana na masuala ya moto ili kupunguza mikasa.
Landlord wake tofauti.
Landlord wake tofauti.
Tuangazie mengine. Katibu wa idara ya huduma za umma na rasilimali watu Daktari Jane Imbunya amewataka wataalamu wa masuala ya wafanyakazi wajisajili katika kozi ya Certified Human Resource Professionals ili kujiboresha zaidi. Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja wataalam wa usimamizi wa wafanyakazi na bodi ya mitihani, katibu huyo ameeleza kuwa kozi hizo ama kozi hiyo itawapa maarifa yanayohitajika kwa utekelezaji bora wa majukumu yao. Aidha, maoni yake yameungwa mkono na chombo cha kitaaluma cha mitihani KNEC ambacho kimesema kitapanua hadi na idadi ya wataalamu hao katika competency based education na kuhakikisha ushirikiano na taasisi za kiufundi na mafunzo ya vyuo anuai.
We are going to increase.
All of you, because very soon we'll draw a circular which will require everybody who wants to call themselves a practitioner of HR to have a CHRP. Please do it now before there is a rush.
Rolling out, like my chair said, nationwide. We are coming outreach in all counties, in all ministries, in all public institutions, and even private institutions, because we know we have out there many professionals who are practicing. They have been there for a long time and they are not certified, and we want to certify them.
Kwingineko, serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha imeendeleza kufanya hafla za kuhamasisha wafanyabiashara mbalimbali nchini jinsi ya kutumia mfumo mpya wa kidijitali wa EGP kufanya biashara na serikali. Wa hivi punde ni wafanyabiashara wa kaunti ya Taita Taveta chini ya mwavuli wa wafanyabiashara wa kaunti hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na wafanyabiashara kwenye kaunti ya Taita Taveta wameweza kuhusishwa katika mpango wa serikali wa kufanya kazi za serikali kwa kuomba kazi kwa mfumo wa kielektroniki, mfumo ambao unajulikana kama EGP. Kwenye kaunti hii, baadhi ya wafanyabiashara wameweza kuungana katika kongamano la kuhamasisha ili kuona jinsi watakavyojiunga na mfumo huu wa serikali.
Mbeleni pale tulianzia ilikuwa tunajaza makaratasi mengi, tukaja IFMIS ambayo inakujaza karatasi na pia mambo ya elektroniki. Lakini sasa tunaambiwa kwamba mpango huu mpya hakuna mambo ya kujaza makaratasi tena. Na pili, unaweza fanya kazi popote Kenya bila kwenda pale hiyo kazi iko. Kwa hivyo huu ndio mpango, hiyo ndio uzuri wa mpango huu mpya, kwamba mimi ama sisi kama wana biashara tunaweza shiriki katika biashara popote Kenya.
Tumeitikia wito wa National Chamber of Commerce kuja kushiriki mafunzo haya na kuweza kujifunza, sababu learning ni continuous, haiishii mahali. Kwa hiyo lazima ushinde ukijifunza yale mambo mapya yanaendelea kujengeka technology na current affairs. Na langu ni kuwa jinsi wametuelezea inakaa is an angelic system, something like sent from heaven. Na langu ni kwamba wazingatie hayo, sababu tumeteseka already na IFMIS. IFMIS tulikuja tukafunzwa hivi hivi, ikawa ni kama ina solve shida zetu kama suppliers na contractors, lakini pending bills zimezidi na bado tuko kwa IFMIS system. So hii system ya EGP tunaomba itue ule mzigo contractors na suppliers wanapitia, na tunaamini kama yale tumeelezewa yatazingatiwa, basi naamini kutakuwa na seamless operations ya system na suppliers na contractors wataanza kusikia utamu wa jasho lao ambalo wanafanya.
Tuko hapa Taita Taveta Polytechnic kuhusisha suppliers, kuwaonyesha vile kuregister supplier, how to submit the bids, Sasa ni kurudisha maswali kwa the tender document na pia in the contract kujibu maswali after hao kupewa tender, vile wanarudisha, that is the wanapata notification, wanapata the contract, pia supplier na atapata PO na vile mwishowe atasubmit the invoice ili apate malipo kamili. Na tuko hapa pia supplier yote ameregister tuweze kuwa approve, na yule mwenye haja register au tumsaidie, tumuonyeshe vile anaweza register.
Na ni baadhi ya kauli zao kuhusiana na mfumo huu mpya wa EGP. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na mtazamaji, tunaendelea kukufahamisha taarifa hizi, na ni kwamba huku shule nyingi za sekondari msingi zikiendelea kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maabara za masomo ya sayansi, shule za umma katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, zimeanza kupokea maabara za kuhamishwa, yani mobile laboratories. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Shule ingine inaitwaje?
Shule nyingi za sekondari msingi nchini zimekuwa zikikumbwa na changamoto ya ukosefu wa maabara ya sayansi, hali ambayo imeathiri pakubwa ufundishaji na ujifunzaji wa masomo haya.
Tupongeze mheshimiwa wetu kwa shangwe.
Ni katika mazingira hayo ambapo shule za sekondari msingi katika eneo bunge la Mathioya zimepokea maabara za kuhamishwa zilizo na vifaa vyote muhimu vya masomo ya kisayansi na zilizoundwa kwa njia inayorahisisha kuhamishwa kutoka darasa moja hadi jingine kulingana na ratiba ya masomo.
They have come to launch 20 mobile laboratories for 20 primary schools because we bought some last year and they realized that they are doing a good job. So they were just coming to fill the gap that was remaining for the remaining of the schools.
Utakuta masomo ya kisayansi bila kuwa na maabara itakuwa ni ngumu sana kuweza kuafikia malengo ya masomo, na shule nyingi zina shida ya laboratories. Ukitembea nchi ya Kenya utakuta shule nyingi ambazo hazina maabara inabidi zitembee kwenda kwa mwendo wa muda mrefu kama kilomita 5 kwenda kwa shule jirani ili kuweza kupata masomo, na inakuwa changamoto wakati wa mtihani.
Wakati wa uzinduzi wa maabara hizi, washikadau wamebainisha kuwa maabara moja inatosha kuhudumia shule nzima kwa kuwa ina vifaa vya kutosha kwa wanafunzi.
Inasaidia. It can be moved from a class to class. This only one laboratory can be used in grade 4. In the afternoon, grade 6 can use or grade 7. So one mobile lab is actually enough for the whole entire school. And if you can check this mobile lab, it's a complete with everything inside.
Ubunifu huu unatajwa kama suluhisho mbadala katika sekta ya elimu, hasa kwa shule ambazo hazina uwezo wa kujenga maabara, ili kuwapa wanafunzi fursa ya kupata masomo wanayohitaji.
Inakuwa ni changamoto kuweza kuimarisha hali ya elimu na hasa kwa mfumo wa kisayansi bila maabara. Kwa hivyo tumeona, na ukiangalia maabara ya kujenga ni gharama ya hali ya juu. Kwa mfano tunajenga maabara kwa gharama ya kama kuanzia shilingi milioni 5 kwenda juu, lakini kwa hapa milioni 5 tumeweza kutoa mobile lab 20.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Nam, shukran Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Shule ya msingi ya Gitara iliyo eneo kame la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, imeanzisha kilimo cha ndizi shuleni humo kama njia mojawapo ya kuwavutia wanafunzi kutosalia nyumbani kwa kukosa lishe. John Java Kiania alitembelea shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mradi wa kilimo cha ndizi ulianzishwa mwaka 2024 baada ya shule ya msingi ya Gitara kupata maji ya kisima kufuatia ukame mkali uliokumba eneo hilo. Mwalimu mkuu Gladys Kwiriga anasema upatikanaji wa maji umechangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Wakati tuliletewa borehole na Mheshimiwa Shadrack Mwiti, na watoto wameongezeka kutoka 165, saa hii tuko na around 300 and something. Na hata wazazi wetu wanasupport hii project sana, sababu mbolea wanaleta.
Kupitia mradi huo, shule imeanzisha mpango wa kuwalisha wanafunzi, hatua ambayo wazazi wanasema imewapunguzia gharama za lishe.
Watoto saa ingine wanakuja nyumbani, leo sisi tulikula mandizi, leo tulikula mandizi. Kamwambia asante, kama mmekula mandizi mtaendelea kukula. Kitambo tulikuwa na tabu ya maji Ya kukunywa, watoto walikuwa wanabeba maji, hujui bali mtoto huyo mtoto ametoa hiyo maji wapi. Saa ingine mtoto wengine wanagonjeka tumbo.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa hii shule, hasa kwa mwalimu wetu mkuu Mrs. Motweri. Kutoka kuja hii shule kumekuwa na maendeleo mingi. Tumelima mandizi, tunalima mahindi na inasaidia watoto wetu.
Mbali na kutoa chakula, shule hupata mapato ya kila mwezi kutokana na mauzo ya ndizi yakitumika kuendeleza miundombinu na shughuli nyingine za maendeleo.
Huu mradi wa ndizi nimesema ni uko na monthly income. Kama unauza tarehe 1 ni tarehe 1, kama ni tarehe 2 ni tarehe 2. Kwa hivyo every month lazima upate kitu kutoka kwa ndizi. Hii maji pia inapanda borehole na tumepanda nayo mahindi. Mahindi tumeanza feeding program.
Kama wakati huu kuna kiangazi, walikuwa wanakosa maji mpaka wanaenda almost 10 kilometers kutafuta maji. Saa hizi tunaona wamesaidika sana kwa huu mradi. Hata shule yenyewe imeanzia feeding program juu ile mahindi yenye walikuwa wamelima chini pale.
Hata hivyo, mradi huu uko hatarini kusimama baada ya wezi kuvamia na kuiba nyaya za umeme, hali inayosababisha changamoto kubwa kwa uendelevu wake.
Na tunahuzunika sana sababu hii ndizi ikikaa bila maji, sababu huku kuna jua kali, kuna murram. Ikikaa sana kama wiki 2 hivi inaweza kauka. Kwa hivyo we appeal to our government na mheshimiwa atusaidie ili hiyo borehole itengenezwe kama itawezekana haraka, sababu hii project ni project ambayo inaweza saidia kuinua Gitara.
Juhudi za shule hii kuanzisha kilimo cha mandizi ni mfano mwema kwa shule za msingi humu nchini. Aidha, juhudi zao huenda zikagonga mwamba baada ya wezi kuvamia shule hii na kukata nyaya za umeme, suala ambalo linahatarisha kilimo hiki. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.
Nam, shukran sana John Javakiania kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini nisome jumbe mbili hapa. Anasema anaitwa Wakayana Lawrence, anasema Ruai Bypass inatazama. Vilevile kuna mwingine anaitwa Felix Ouma, anasema hello, nasikia TV47 nikipata nikiwa eneo la Rangwe. Asante sana Felix. Mtazamaji, ni baadhi ya jumbe ambazo umezituma kupitia akaunti yetu ya YouTube. Endelea kutuma, nitasoma kadri muda unavyozidi kusonga, lakini hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi. Muhimu zaidi, endelea kuwa nasi.
Karibu mtazamaji, nizidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, kaa kitako ufuatilie taarifa. Zaidi ya familia 250 katika mtaa wa Vindani hapa jijini Nairobi waliokumbwa na mkasa wa moto ulioharibu makao yao sasa wamepata afueni baada ya serikali kuu na serikali ya kaunti kushirikiana na kuwapa msaada. Familia hizo zimepata msaada wa vyakula na malazi. Aidha, viongozi wamesema kuwa watashirikiana ili kuhakikisha kuwa wanajamii wanahamasishwa kuhusiana na masuala ya moto ili kupunguza mikasa.
We have so many people who are affected. Many people, families are sleeping outside. And at least now, because of the support that Mama is giving out to the people, those who are affected, we sincerely appreciate.
Ametushughulikia mpaka tumekuja tumepata mahali ya mattress, sabuni, kitu ya kukurakura. Mimi narudisha tu shukurani mpaka Mungu ambariki hata yeye.
250 households were destroyed, including a school. We're going to sit down with the landlords and have a discussion on how we can get them back on track. But in the meantime, what I want to say is we need to be more careful. We need to prevent fires, and we need to do campaigns to prevent fires. So I've commissioned my team to actually investigate how this fire happened and capture the story so we can educate Nairobians on how to avoid fires.
Tuangazie mengine, na ni kwamba wakazi wa kijiji cha Marindi Sironga, kaunti ya Nyamira wanaendelea kuishi kwa hofu baada ya ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo, huku kisa cha juzi kikiwa wizi wa ng'ombe wawili wa mzee John Onyancha pamoja na vifaa vya ujenzi katika boma lake. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo na taarifa hiyo kwa kina.
Ni mzee John Onyancha na mwanao wakiwa na mshangao wakitazama mahali ng'ombe wao walikuwa kabla ya kuibiwa. Mwanao Onyancha anasimulia masaibu ya usiku wa kuamkia leo, kisa cha pili cha wizi wa ng'ombe ndani ya wiki moja tu baada ya kile cha Gesiaga. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la utovu wa usalama.
Tulipoamuka tukaanza kutafuta hapa. Mwizi hawezi akatoka Ugango, hawezi akatoka Sironga. Tuko hapa na wezi ambao wanaangalia jinsi tunalala, jinsi tunaamuka.
Wakazi wanataka idara husika kuwajibika na kuhakikisha usalama umeimarishwa, wakisema visa vya wizi vimekithiri.
Wezi wanatoka karibu hapa katika kijiji chetu, sio mbali. Mtu hawezi akatoka Nyamira ama atoke Sironga ama atoke Nyamira, because hii lazima mtu mmoja akue up in within the locality, ndiye ana direct hao wengine wakiingia wajue wale walilala. Simu ndio wanatumika.
Majirani na familia wakitoa wito wa hatua za haraka, wakisisitiza kuwa jamii lazima iwe macho na kuripoti visa vyovyote vya utovu wa usalama.
Naomba hawa machief na maskari wetu watusaidie, ili wakishatusaidia wafanye security, hii wezi itapotea. Tafadhali naomba.
Kijana akasema gari imepita hivi ndio ilikuwa imebeba. Kitu tunaomba serikali yetu, chifu wetu, assistant chief, Chifu Magata, Chifu George, waangalie sana security kwa hii kijiji. Shida imekuwa juzi mabati ilipigwa kutoka nje ya kijana ya huyu mzee, kutafuta haikuonekana.
Wito sasa umetolewa kwa wanakijiji kuwa makini na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kukomesha wimbi la wizi wa mifugo. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Marindi, Nyamira.
Tuangazie mengine. Wakazi wa eneo la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji baada ya vyanzo vikuu kukauka, hali inayowalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta maji ya kunywa na ya mifugo. Mwaluse Meshak na Uketo wa taarifa hii.
Huu ni mto Ena ambao ni chanzo cha maji kwa wakazi wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Kwa sasa umekuwa ukitegemewa na jamii hiyo kwa muda mrefu. Sasa umekauka kabisa, jambo ambalo limewaacha wakazi wakihangaika, huku ukame ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wakazi hao wakiongozwa na Kennedy Mugo wanasema uhaba huo umeathiri pakubwa shughuli zao za kilimo na maisha yao ya kila siku, wakihangaika kupata maji safi ya matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo.
Mbaya kwa sababu mvua ilikosa maji, ndio hiyo imekauka. Unakuta mkaaji ako na taabu kwa sababu maji ndio inasaidianga watu sana. Unakuta hata chakula imeisha, ng'ombe ndio hiyo, hata hakuna maji ya kunywa. Na si watu wote wako na maji ya Ewasco.
Mugo anaeleza kuwa wanalazimika kununua maji kwa gharama kubwa kutoka kwa wachache wenye visima ambavyo havijakauka.
Mambo yanaweza haribika. Lakini tunaomba Mungu mvua itanyesha tu. Naye hata tukiomba Mungu, naye serikali tuangalie, ione hii watu wako na shida kidogo wasaidiwe.
Kwa sasa wakazi hao wameiomba serikali kuu kuingilia kati na kutoa msaada wa chakula kwa familia ambazo zimeathirika na ukame huo.
Kuna shida mingi sana kwa sababu mvua haikunyesha, mashamba hakuna chakula, mto ndio hii imekauka. Sasa hata nauliza mifugo yetu itaenda wapi? Itakunywa maji wapi?
Wakulima eneo hili wanakadiria hasara baada ya mazao yote kukauka shambani licha ya matarajio yao ya mavuno mengi mwaka huu, hali ambayo imewaacha wakitegemea misaada michache ya chakula.
Kama ni ya kunywa unaenda kwa neighbor ule ameweka hii maji ya Wesco, na sio utapewa bure, lazima ununue. Sasa kama huna pesa utapata hiyo maji, utakunywa hii na hata ugonjwa utaona itakunja tu.
Wakazi wa Mbeere Kaskazini na Kusini sasa wanatoa wito wa suluhu ya kudumu ukiwemo ujenzi wa mabwawa na visima ili kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama. Mwaluse Meshak, TV47.
Tukiangazia mengine, washikadau wa afya wametoa wito kwa serikali kuongeza fedha katika juhudi za kudhibiti magonjwa, wakisema ndio njia mwafaka ya kupunguza gharama za matibabu. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa afya katika kaunti ama katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema kuwa tayari serikali imetangaza mikakati ya kuboresha usafi wa mazingira ili kuboresha afya ya wakazi kutoka kaunti 12. Washikadau hao wa afya wametoa wito kwa serikali kuongeza bajeti kwa sekta ya afya ili
Also now recognize the partners that are
When waste is poorly managed, drainage is blocked, water sources are contaminated, and sanitation systems fail, we create the perfect conditions for diarrhea diseases, cholera, typhoid, malaria, respiratory infections, and childhood malnutrition.
We come to normalize things that are not normal. So if we get to a point that if someone drops something down or throws a pill, everybody around will look at them and say, what are you doing? So I think we have great potential here.
And having said that, I think it's important for us to reflect that as we are coming together to really support and participate and be part of the Epuka Uchafu campaign, or Epuka Uchafu campaign, we are not only contributing to the wellness and health and dignity in our Republic of Kenya, but we are also contributing to the continental agenda that has been set by our heads of state just a few days ago.
Yes, I'm seeing a lot of buildings coming up here in Nairobi. I don't know about the other counties. And I think, if I'm correct, every tall building is putting up a borehole. What is that doing to our environmental system? So we need to have everybody in place to have these conversations if we are to move an agenda around safe water.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amezindua kampeni kabambe ya kuwafunza wakulima wa nyanya mbinu mbadala za kudhibiti wadudu bila kutumia kemikali hatari, lengo likiwa ni kulinda afya ya watumiaji na kuimarisha soko la Kirinyaga duniani. Serikali ya kaunti kwa ushirikiano na taasisi ya ICIPE imetoa mafunzo kwa wakulima 1,000 kuhusu matumizi ya mitego ya kisasa na dawa asilia kukabiliana na mdudu hatari kwa jina Tuta Absoluta.
The county government actively supports farmers by promoting high-yield varieties, providing capacity building, and establishing markets. These efforts have increased production of tomatoes from 46,000 tons in 2017 to 116,000 Metric tons currently. This earns our farmers approximately 6.9 billion shillings annually.
We have a project called iSpot, Integrated Sustainable Production of Tomatoes. In this project, we are working in two counties, Kirinyaga and Narok. So we approached Kirinyaga, we came, we told them that we will have this project.
Tulikuwa tumealikwa mkutano na Mr. Jason Gathumbi, our agricultural officer. Mkutano hiyo ilikuwa ya ICIPE. Tulikuwa tukifundishwa juu ya kuuse organic bila kutumia dawa hizi zingine.
Tuangazie mengine. Wakristo katika kaunti ya Nakuru wamejumuika na Wakenya wengine kuadhimisha Jumatano ya Majivu. Mwandishi wetu Mike Chalo yuko mubashara kutoka kaunti hiyo. Tunaungana naye. Mike Chalo, usukani kwako.
Naam, asante sana Joash. Mchana wa leo tunakujia mbashara kutoka katika kanisa kuu la Katoliki hapa katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka hivi leo waumini wa kanisa hili la Katoliki watakuwa wanaanza rasmi msimu wa Kwaresma ambao ni msimu wa siku 40 za kufunga na kutubu ili kuweza kuwafikia msimu wa Pasaka ambao utakuwa unaingia mwisho wa msimu huu. Lakini bila kupoteza muda tumeweza kuungana na Father asubuhi ya leo. Asante sana kwa kutenga muda wako Father. Tunajua kuwa siku imekuwa ndefu, shughuli zimekuwa nyingi. Pengine utuelezee hadi sasa mipangilio ikoje na misa kubwa ambayo pia itakuwa inaanza muda mfupi unaokuja, pengine mipango ikoje?
Well, kwa majina naitwa Father George Munyaka. Mimi ni Vicar General wa Jimbo Katoliki la Nakuru. Anafanya kazi hapa katika kanisa kuu ya Kristo Mfalme ambao ni kanisa mama na ni kanisa ya askofu wetu Cleophas Oseso Tuka. Na tuna mipangilio ya misa mbalimbali. Tulianzia misa saa 12:30 asubuhi. Baadaye tumekuwa na misa mwendo wa saa 2 ya wanafunzi na pia mwendo wa saa 4 kamili tulikuwa na misa nyingine, na Baba Askofu atatuongoza katika misa ya saa 7 kamili, na kutakuwa pia na uzinduzi wa kampeni ya Kwaresma siku ya leo, ambapo Wakristo wetu tunawahimiza sana tuweze kutumia muda huu mwanzo kuombea nchi yetu na pia kuendelea kuwashirikisha ndugu zetu ambao ni wahitaji kwa kuwasaidia na kidogo tulicho nacho, ili hata wao wanapoendelea kujitayarisha katika sikukuu iliyo kuu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, wafahamu ya kwamba wao pia ni watoto wake Mungu, na tunahitaji kushirikishana katika baraka zile ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia maishani mwetu.
Naam. Pengine
Pia tutakuwa na misa nyingine mwendo wa saa 9 bado ya wanafunzi wa mashule mbalimbali, na misa ya mwisho ambayo tutakuwa nayo ni saa 11:30 hapa bado katika kanisa kuu la Kristo Mfalme.
Naam, pengine kauli mbiu ya mwaka huu wa mwaka 2026 Kwaresma ya mwaka huu imejikita saa katika kuombea taifa na katika kuombea kitu gani kingine?
Mwanzo kwanza lazima tuchukue muda huu kuweza kujichunguza wenyewe. Hata kama tunaombea taifa letu, ni mabadiliko yanaanza na kila mmoja wetu. Na hivyo tusitarajie kuona mabadiliko katika nchi kama sisi wenyewe hatuko tayari kubadilika. Kwanza tubadilike na tuweze kutubu, kujipatanisha tena na Mungu, kujipatanisha na ndugu zetu na wale ambao tumeweza kuwakwaruza maishani, kuomba msamaha, na pia kuweza kujipatanisha na nafsi zetu. Na hivyo ndivyo tutakavyoendelea kuiombea nchi yetu ili tuweze kuona mabadiliko yale ambao tunaomba sana yapate kuonekana, na hasa umoja wetu kama Wakenya. Maana Mungu hakutuumba kama makabila, alituumba kama watu waliochukua mfano na sura yake, ili tuweze kuishi duniani humu tukipendana na tukisameheana pia na tukisaidiana katika safari hii ya wokovu.
Asante sana. Mtazamaji, ni kasisi huyo katika kanisa Katoliki hapa katika kaunti ya Nakuru. Amezungumzia mengi, kikubwa zaidi kwa msimu huu wa Kwaresma, akiwataka Wakristo hasa wanaotoka katika kanisa la Katoliki kuweza kutubu na pia kujiangalia na vile vile kuliombea taifa. Kumbuka Joash, kwa njia ya kipekee ama kwa msimu wa kipekee kwa zaidi ya miongo mitatu, msimu huu wa Kwaresma wa mfungo wa siku 40 vile vile utakuwa unaingiliana na msimu wa Ramadhani. Kumbuka leo hii pia jamii ya Kiislamu itakuwa inaangalia mwezi, na hivyo basi mwezi unatarajiwa kuonekana leo, na basi mfungo pia wa Ramadhani utakuwa unaanza leo kuandamana na mfungo huu wa Kwaresma wa jamii ya Katoliki, na hivyo basi shetani anatarajiwa kutaabika sana, hasa ambapo taifa, hasa jamii ya Wakristo na jamii ya Waislamu watakuwa wanaingia katika mfungo. Muda mfupi kutoka sasa, Joash, askofu atakuwa anaingia katika kanisa hili na atakuwa tunafuatilia misa hii ya majivu ama Jumatano ya Majivu kuhakikisha kuwa mtazamaji wetu hapitwi na lolote, na katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tunamjuza matukio hapa katika kanisa hili la Katoliki kaunti ya Nakuru. Joash.
Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo. Ni kwamba Kenya ipo tayari kwa mwenyeji wa michuano ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo imesubiriwa kwa hamu na hamu kote duniani. Mashindano haya yameratibiwa kuanza rasmi Alhamisi ambayo ni kesho katika uwanja wa gofu wa Karen Country Club. Jumla ya wachezaji 144 wanatarajiwa kushiriki katika kipute hiki cha kimataifa, akiwemo bingwa mtetezi kutoka Afrika Kusini Jacques Kruyswijk. Isitoshe, wachezaji 15 kutoka humu nchini wakihusishwa. Wachezaji 10 wa kulipwa pia watakuwa wanalenga kuonyesha ubabe wao wakiongozwa na Njoroge Kibugu, Mutai Kibugu pamoja na nahodha Edwin Mudanyi.
Golf course for that matter, the maintenance is top notch. The greens are good. I think the layout of the course is really good. And I would say that this gives us a very good opportunity as Kenyans to be able to play well, because it's a course that we really love.
The last five winners for the last past 5 years are all coming. I believe they want to have a hat trick, but they can see if they can win another Magical Kenya Open. And that shows the trust that the pros internationally have for Kenya.
Tuangazie taarifa nyingine. Ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Kenya mwaka 2026 inatarajiwa kurejea rasmi Ijumaa hii tarehe 20 Februari, jambo linalowapa furaha kubwa wapenzi wa mchezo huo kote nchini. Hii inafuatia kuhairishwa kwa msimu wa ligi ya shirikisho la mpira wa kikapu Kenya ambao awali ulipangwa kuanza Januari tarehe 23 mwaka huu 2026 kabla ya kusongeshwa hadi Februari 6 na baadaye kupewa tarehe ya mwisho ya Februari 20 mwaka huu 2026. Mabadiliko hayo yalitokana na changamoto za kiutawala pamoja na masuala ya ushirikiano kati ya shirikisho na kampuni ya Fireflies Sports and Entertainment. Hata hivyo, licha ya kutangazwa kwa tarehe ya kurejea, ratiba rasmi ya mechi bado haijachapishwa, huku shirikisho likieleza kuwa taarifa kamili zitatolewa kupitia njia zake rasmi za mawasiliano. Wanawake katika kaunti ya Kitui wamehimizwa kujihusisha zaidi na mchezo wa mpira wa miguu ili kukuza vipaji mbalimbali nchini. Akizungumza katika shule ya msingi ya Nzouni eneo la Nguni Mwingi ya Kati, waziri wa kilimo wa kaunti ya Kitui Mbaya Kimwele, ambaye alizindua fainali ya kombe la gavana wa Kitui katika ngazi ya kaunti ndogo, alisema kuwa mpira wa miguu haupaswi kuachiwa wanaume pekee.
Mpira ya wanaume peke yake ni mpira hadi ya wasichana, na wote hii wizara imeweza kuchukua vijana na wasichana wa kiume, wa kike, na waweze kushindana pale wako wa mchezo. Huku mashinani kuna talanta, nao vijana wanataka tu kitu kidogo kushuka mkono. Na kwa hivyo tunauliza wafadhili pale wako wakuje waangalie, na tutawapatia wale tu vijana tunaweza scout ndio tuweze kutusaidia.
Na pia tuweze kusongesha ama kukuza talanta na kusongesha kiwango cha michezo kutoka level moja kwenda ile nyingine.
Huwa tuna operate na 30 million, but I know we can do better. Tutauliza governor pamoja na hawa mawaziri pamoja na chief officer na kila mtu katika serikali ya Kitui tuongeze hii allocation ifike angalau 50 million. We make this competition better.
Miamba wa soka barani Ulaya Real Madrid waliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi TV47 Matukio. Imekuwa furaha na shani kutangamana nayo kukupa taarifa na vilevile mahojiano, kwa sababu haya ni masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Shukrani za dhati pia kwa kikosi chote ambacho kimefanikisha TV47 Matukio siku ya leo. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tafsiri wenye lugha ya ishara tutakuwa tunawapata baadaye ili kuweza kuangazia mengi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, kwa heri kwa sasa.